Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan akiwa katika baraza la Idi ambalo limefanyika leo jijini Dar es Salaam amezungumzia mmomonyoko wa maadili huku akitolea mfano mbinu za ufundishaji ikiwemo video aliyoiona ya askari polisi aliyekuwa akiwafundisha watoto wasikubali kushikwa katika maungo ya miili yao.
Kwa hiyo niwaombe sana wazazi wenzangu, tusikwepe majukumu, twende tukatunze watoto wetu vile sisi tulivyotunzwa. Sisi tulitunzwa, leo tunaitwa bibi, tunaitwa mama. Sasa sijui tunatetereka wapi kutunza wale wanaotuita mama na wanaotuita bibi. Twendeni kila mtu awajibike kwa upande wake, tuokoe umati huu wa Kitanzania tulionao, usiharibiwe na usipotoshwe. Tujitathimini. Yapo ya kuigwa ambayo yatatupa maendeleo na ustaarabu, lakini yapo ambayo kwetu sisi hayatuhusu na ni vyema tukawaachia wenyewe. Vizazi vyetu vinapotea, na vinapopotea, nimekuwa nikisikiliza sana kwenye vyombo vya habari, kwenye majukwaa mbalimbali, lawama zote ni kwa serikali. Serikali iangalie watoto wanapotea, serikali iangalie watoto wanaharibika, serikali iangalie. Hasa serikali sijui ni nani. Kama ni Samia Suluhu, mimi peke yangu sitaweza kulea watoto wote wa Tanzania, haiwezekani. Kila mzazi, kila ulichokitoa tumboni, nenda kakidhibiti. Kina mama wenzangu, twende tukadhibiti. Inawezekana wenzetu hawa wana mambo mengi, lakini sisi, mtoto akikujia hapo, kidole kiko mdomoni, humtambui, chango linakukata, unaumia. Sasa ili tusifike huko, twende tukakamate malezi ya watoto wetu, tuwasaidie wenzetu, twendeni tukawajibike na watoto wetu. Amesema Sheikh Mruma nadhani hapa kwamba taasisi ya kwanza ya kuchunga maadili ni familia. Sasa mama, unapomsaidia mtoto kwenda kwenye huo usasa, tafakari mara tatu, humpendi, unamharibu. Kwa niwaombe sana wazazi wenzangu, twende tukafanye hivyo. Nataka nitoe wito kwa taasisi za kidini na wazazi wenzangu, kama nilivyosema, tujizatiti sana katika swala hili kwa kukemea na kuzidisha mafunzo. Tubuni mbinu kukabiliana na mmomonyoko wa maadili kwa usasa tulionao, ili tuweze kutoa mafunzo kwa watoto wetu. Ukilisema hili utaambiwa watoto hawana muda, hasa walimu wa madrasa, watoto hawana muda. Akitoka shule kapangiwa hili, akitoka hili kapangiwa hili, hatuna muda wa mtoto kumtunza. Tunaweza. Twende tubuni mbinu kwa usasa huu huu tulionao, tunaweza. Mimi nataka nitoe mfano. Niliona clip ya askari mmoja wa polisi anawaimbisha watoto, na nadhani mara ya pili nilimuona waziri wa maendeleo ya jamii naye kalirudia. Baada ya hapo sijalisikia tena kusemwa, wala sijawasikia watoto wanaimba popote. Nilimsikia askari wa polisi anawaimbisha watoto don't touch, usiguse. Anawaambia akikugusa hapa don't touch, akikugusa hapa don't touch, akikugusa hapa don't touch, usiguse hapa. Watoto wanaimba. Sasa hiyo ndiyo mbinu ya kisasa. Pale pale shule walipo, pale pale unapowapata, waimbishe hiyo don't touch, asiguse. Mtoto atakuwa nayo kwamba maeneo haya nisiguswe. Lakini hatuwaambii, yanapita. Huu wazazi ghururi za maisha zimetushika, tuna mengi ya kufanya, tunaona ndio michezo imepita, unakuja kushtukia umechelewa, mtoto kesha kuharibikia. Niwaombe sana. Lakini jengine niseme, ndugu zangu, wazazi wenzangu, tukiharibikiwa na watoto wa kike, dunia ikisha kumpiga kisawasawa, anakaa kitako, anatulia, anakuwa mwanamke yule yule, na pengine apate mume amuoe akatulie, azae watoto na awe mke mwema. Ukiharibikiwa na mtoto wa kiume, kuna kazi kumrudisha.
Si rahisi. Kwa hiyo niombe sana wazazi wenzangu, kina mama tunaozaa na kina baba naotusaidia kuzaa, twendeni tukawajibike kulinda watoto wetu. Hii ndio hazina yetu, hii ndio rasilimali yetu. Twendeni tukawajibike kulinda. Sasa tunapokaa tu kwenye majukwaa, mmomonyoko wa maadili, mmomonyoko wa maadili, akija na yule mmomonyoko wa maadili na yule mmomonyoko wa maadili, hakuna anochukua hatua, hatutafika. Tutafikia kule kule kwenye taifa ambalo tunaliimba. Tukifika siku za usoni taifa litakuwa, tutafika tusipochukua hatua. Niwaombe sana, twendeni tukachukue hatua.